Katika msiba huo uliopo nyumbani kwa baba wa taifa maeneo ya Msasani jijini Dar es Salaam, viongozi mbalimbali wamefika kutoa rambirambi na mkono wa pole kwa familia ya marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kuondokewa na ndugu yao marehemu John Nyerere aliyefariki Jumamosi ya tarehe 9 mwezi huu katika hospitali ya taifa Muhimbili. Akizungumza katika ibada ya kuuaga mwili wa marehemu, mwakilishi wa baraza la walei Bwana Deogratias Dominic ameiomba familia kujipa moyo katika kipindi hiki kigumu kwa kuondokewa na mpendwa wao.
Na yeyote anayetamani anaishi hapa duniani anategemea amwone Mwenyezi Mungu, lazima hatua hii aipitie. Kwa hiyo, kwa maneno haya machache, ndugu waombolezaji, tupokee msiba huu kwa imani. Mungu hajamchukua John kaka yetu ili atuadhibu, ila amempenda zaidi na amemchukua kwa sababu ya kutimiza ile haja ya kwamba lazima binadamu aliyezaliwa na mwanamke lazima akitaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu apitie hatua hii.
Mdogo wa marehemu Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere amesema katika uhai wake marehemu alikuwa rubani wa ndege ya jeshi katika kambi ya jeshi ya Ngerengere na baadaye aliamua kuacha kazi ya jeshi kwa hiari yake na kujiingiza katika kilimo kabla ya kwenda kusoma katika chuo cha kilimo nchini Korea, ambapo mpaka kifo kinamkuta ameacha mke na watoto 8.
Tumewahi kupata msiba wa mtoto wake marehemu huyu, na tulianzia hapa hapa. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania walitusaidia hapa kwa mahema, chakula na kumsafirisha mtoto wa marehemu. Leo hii baba wa mtoto yule marehemu naye ni marehemu. Wenzetu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wapo hapa, tunashirikiana nao, na kesho wametoa ndege ya kumsafirisha mwenzao. Mwenyezi Mungu bariki sana na wabariki nyote kwa msaada wenu.
Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Kutoka hapa Msasani, nyumbani kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.